Jambo msikilizaji, na karibu kwa Yaliyotendeka. Leo nimekuandalia makala maalum kuhusu matusi ya ushenzi ya Kimani Ichung'wah. Studio ni Waweru Mburu, nikisema karibu ujue ni kwa nini imefika wakati Kimani Ichung'wah anafaa kutofautisha siasa na upuzi.
Siasa mbaya, maisha mbaya hapa Kenya, shida na masikitiko tuangamize, uongo, fitina, chuki tumalize.
Nianze kwa kusema hivi kwamba wanasiasa wanaendeleza matusi yao tuliyowazoea nayo kila kawaida. Anapoingia katika ukumbi anafikiria amtusi nani, amfedheheshe nani, amfanyie nani fedheha ambazo hatosahau katika maisha yake. Sina maneno, Ichung'wah akimrushia Rigathi Gachagua maneno mazito na Rigathi akirudisha kwa Kimani Ichung'wah, ila naweza kutamaushwa na mambo ambayo Kimani Ichung'wah alisema kuhusu mke wa Rigathi Gachagua. Si kwamba namuunga Rigathi Gachagua mkono, ila matamshi ya Ichung'wah kuhusu mke wa Rigathi Gachagua inatuonyesha jinsi vile familia zimeweza kukosa msingi, tumekosa maadili, tumekosa kutii na hata kuheshimu ndoa katika nchi hii.
Siku nyingi tumeketi tunawacheki cheki hao. Ase, kwa nini wanatufanya sisi kama watumwa wao? Ase, kwa nini wanatufanya sisi kama watumwa wao? Ase,
Sijawahi sikia mahali popote Dorcas Rigathi Gachagua akimtusi mwanasiasa yoyote au kumkujia juu mwanasiasa yoyote wala kumkejeli mwanasiasa yoyote, na kile Dorcas Gachagua huwa anasema ni kwamba nitamwombea mume wangu, nitamtakia kila laheri na nitamuunga mkono. Hata wakati ambapo Rigathi Gachagua alikuwa anaweza kutolewa mamlakani, Dorcas Rigathi hakuwahi zungumza vibaya kuhusu mtu yoyote, hakuwahi nena jambo lolote kuhusu wale waliokuwa wakifanya swala hilo, ila alikimya na kuendelea na maombi. Cha kushangaza ni kwamba Kimani Ichung'wah ambaye Rigathi Gachagua anamzungumzia ameacha kumzungumzia Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais wa nchi hii, akaanza kumzungumzia kwa matusi mke wake. Hii ni kukosa heshima, na kwa mara nyingine najiuliza iwapo hawa wanasiasa huwa na watoto na huwa wanafikiria kama kweli nchi inaenda mbali. Rigathi Gachagua anafaa kuchukua hatua na kumwambia Kimani Ichung'wah kwamba kama kuna vita vya maneno au vita vya kisasa vinafaa kuwa baina ya wanasiasa. Ingawaje wengine watasema kwamba ni majibu tu na ni siasa ambazo tumezoea, ni vipi wewe kama mtu ambaye unaheshimiwa, umekuwa kiongozi wa bunge katika nchi hii, wewe unaongoza eneo bunge nzima, unaweza kusimama mbele ya watu na kuanza kutoa matamshi na cheche ambazo hazieleweki? Ni vipi utasema kwamba mke wa Rigathi Gachagua ameweza kuwa na uhusiano nje ya ndoa wakati wewe mwenyewe huwezi thibitisha hilo? Hii ni kukosa ufahamu, ni upuzi, ni ushenzi, ni kitu ambacho tunafaa kukikashifu katika nchi ya Kenya. Na hii inaendelea katika mitandao yetu hapa nchini, ambapo mtu mkiwa na mambo yake mawili, badala ya kukutafuta wewe na kusuluhisha mambo hayo, anaanza kuingilia familia. Jana niliona aliyekuwa naibu wa rais mkewe akiweza kumjibu Kimani Ichung'wah na akamjibu kwa utulivu na kuweza kusema kwamba yeye ni mtu ambaye anaamini Mungu. Lakini niseme hivi, Kimani Ichung'wah anafaa kuambiwa kuna mahali ambapo uhuru wako unafika, ndio mahali uhuru wa mwingine unaanzia. Hata kama mna mambo na Rigathi Gachagua au na mambo na upinzani, si vema kumuhusisha mke ambaye ameilinda ndoa yake kwa miaka mingi, na si vema kuweza kumwekelea vitu ambavyo huwezi thibitisha katika mahakama au kutaka kuivunja ndoa hiyo. Kutoka studio ni Waweru Mburu, nikiaga kwa msemo anyambaye hasikii harufu. Salamu ziwafikie marafiki wangu wa kutoka katika kijiji cha Fumiga Igeri, Wodanga, katika kaunti ya Vihiga, huko katika eneo bunge la Sabatia. HERMAN Kamariki ndio jina langu mie.